Mapendekezo ya mpango na bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 25/26. Katika mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 25/26, halmashauri inakadiria kukusanya na kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 56.163. Makusanyo halisi, yani makusanyo yasiyolindwa, yatakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 3.3. OC ya mapato lindwa, yani makusanyo lindwa ya halmashauri, yatakuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Hivyo kufanya jumla ya makusanyo ya kawaida ya lindwa na yasiyolindwa, yani asilimia 60 na makusanyo yale yanayolindwa, kufanya jumla ya shilingi bilioni 5.94, na asilimia 40 ya makusanyo halisi kuwa ni bilioni 2.6 ambayo ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ruzuku ya serikali kuu. Fedha za miradi kutoka serikali kuu za local funds ni kiasi cha shilingi bilioni 7.8, fedha za nje kiasi cha shilingi bilioni 4.3, hivyo kufanya jumla ya fedha kutoka serikali kuu za nje na za ndani kuwa kiasi cha shilingi bilioni 12.146, na jumla ya ruzuku kutoka serikali kuu kuwa kiasi cha shilingi bilioni 47.954. Na hivyo 47 hii ikijumlishwa na bilioni 8 inaleta jumla ya bajeti nzima ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 25/26 kiasi cha shilingi bilioni 56.163.
Kazi hii nzuri ambayo mnaifanya waheshimiwa madiwani, sisi kazi yetu sasa ni kufuatilia kwamba je, bajeti tuliyopitisha imeenda kwa kila kata, na ile tuliyoipitisha 24/25, je, imeenda kwa kila kata na vijiji vyao? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifuatilia ili tuweze kuona kwamba maendeleo ya wilaya yetu inapatikana kwa haraka sana. Nawapa pongezi sana wakuu wa idara na timu yako mkurugenzi, wewe pamoja na watu wako kwa kufanya kazi nzuri usiku na mchana kwa kuweza kurekebisha na kufanya hivi vikao kwa haraka iwezekanavyo. Poleni sana, muda ni mfupi, lakini mmejitahidi sana kuweza kufanya marekebisho na kusimamia hii kazi. Nawapeni pongezi sana. Naomba tu kwenu ushirikiano katika kazi zenu mnazozifanya, na jambo zuri ni ushirikiano, na msimamie vizuri miradi yetu yote na utekelezaji wa kazi zenu kwa idara zenu zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kuendesha mkutano wetu wa baraza kujadili na kupitisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26 na kuridhiwa na wajumbe wote walioko hapa, lakini pia tunazipokea pongezi na kututia moyo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Mimi niendelee kuahidi kutekeleza wajibu wangu pamoja kwa kushirikiana na management na ninyi wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anatakiwa kuhudumiwa anahudumiwa. Changamoto zipo na ndio maana tupo kwa ajili ya kuzitatua. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuweza kuzitatua changamoto hizo.
Kwa niaba ya katibu tawala wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeze sana sana kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kwa mipango hii ambayo tumeweka ambayo tunaenda kuitekeleza katika kipindi kijacho.